الحمد لله الحنان المنان العزيز الرحمن المعبود في كل الزمان، وأثني بحمد من أنزل قرآنه شفاء ورحمة للمؤمنين وبلاء ونقمة للكافرين، القائل وهو أصدق القائلين: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وأشهد أن لا إله إلا الله شهادة تبلغ من رضوانه الأملا، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون، وأحثكم وإياي على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. والله سبحانه وتعالى يقول: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم أهم يقسمون رحمة ربك نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون. صدق الله العظيم. معاشر المسلمين، kwanza kabisa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwa ukarimu wake na taufiki iliyotoka kwake yeye ameweza kutupa hatua tukaweza kukutana katika nyumba tukufu miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kikubwa ambacho ni kumuomba Mwenyezi Mungu ni kujalia zile kheri ambazo sisi twazifanya lengo lake ni kutaka radhi ya Mwenyezi Mungu, kusiwe na lengo jingine. Lakini pia tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufik, maisha yetu yamalizike na sisi tuko katika taa. Waislamu ndugu zangu, Muislamu kuishi katika taa ni rehma ya Mwenyezi Mungu. Muislamu kuja msikitini kuswali ni rehma ya Mwenyezi Mungu. Muislamu kufa katika taa ya Mwenyezi Mungu kadhalika ni rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mwanadamu kama yule. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa yuwaizungumza rehma yake ndani ya Al-Qur'anul Karim, Mwenyezi Mungu aliizungumza kwa upana hapa duniani, kisha rehma hiyo hiyo akaifinya kesho akhira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wa rahmati wasi'at kulla shay, rehma yangu imekundukia kila kitu. Kila ambacho mwanadamu yuwakijua, basi katika kitu kile ndani yake kuna rehma ya Mwenyezi Mungu. Rehma ya Mwenyezi Mungu iko kwa wanyama, Rehma ya Mwenyezi Mungu iko kwa binadamu. Rehma ya Mwenyezi Mungu iko kwa vitu visivyokuwa na roho. Rehma ya Mwenyezi Mungu iko kwa malaika. Rehma ya Mwenyezi Mungu kila mahali unapopajua, rehma ya Mwenyezi Mungu imeenea katika sehemu kama zile. Wa rahmati wasi'at kulla shay. Na ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatujalia sisi, akatugawanyia sehemu ndogo sana katika rehma ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu katika rehma yake alionayo, Mtume asema alayhi salam, Mwenyezi Mungu rehma yake ni mafungu 100. Mafungu 99 yote ameyazuia yako kwake yeye. Sisi binadamu ametupa fungu moja, na ndiyo ukaona watu leo warehemeana. Rehma hii ambayo tunayo, kila mmoja anasikitiko na mwenzake, ni fungu moja katika rehma 99 alizonazo Mwenyezi Mungu, kukamilisha hii iwe ni ya 100. Leo ndugu zangu Waislamu, ukimwangalia mwanamke au ukimwangalia mama anavyomhurumia mtoto wake, usiku halali, mtoto akipiga ukelele mmoja, mama ashaamka zamani. Na pengine mtoto pia hajapiga ukelele, lakini mama alale mara ashtuke, aangalie, je, mtoto wangu yuko sawa? Je, kuna nguo imemfunika kichwani? Je, pengine amejikojolea, atakubadilishwa nguo? Je, atakufanywa kitu gani? Muangalie mwanamke yule alivyo na huruma na mtoto, hapati usingizi. Muangalie baba, yuenda kazini, lakini akili yake yote yawafikiria watoto wake. Watoto wangu wako hali gani? Je, watoto wangu shule wako sawa sawa? Je, nyumbani chakula nimeacha sikuacha? Iangalie ile huruma alionayo baba, mpaka mwisho mtoto amekuwa mgonjwa. Baba wakati mwingine hufikia daraja yuko kazini, lakini hana raha ya kufanya kazi kwa sababu mtoto ni mgonjwa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, katika baadhi ya vita, masahaba wamesimama wamemwangalia mwanamke. Yule mwanamke kuna watoto walikuwa wazazi wao hawako, watoto walia. Yule mwanamke yamkimbilia huyu ampaziwa, mtoto yuwasonda akitulia, kuna mwingine yualia upande ule kule, mama yamkimbilia yule yuampaziwa yule mtoto wa kule. Mara kidogo huyu wa huko ameanza kulia, amemtoa ziwa yule, amemkimbilia huyu, amempaziwa asonde. Mtume na masahaba wakawa muangalia. Kisha Mtume akawauliza masahaba, atarauna anna hadhihi tarihatun waladaha fi nar, je, mwamuona huyu mwanamke? Hawa si watoto wa kuwazaa. Je, mwafikiria mtoto ambaye yeye mwenyewe ndiye aliyemzaa aweza kumtia motoni? Ikiwa watoto hakuwazaa, angalia mbio anazokwenda. Je, mtoto ambaye amemzaa mwenyewe aweza kumtia motoni? Masahaba akamwambia Mtume, la ya Rasulullah, hawezi kumtia motoni. Mtume akamwambia, Allahu arhamu biibadihi min hadhihi liwaladiha, basi mjue Mwenyezi Mungu huruma yake kwa watu wake, kwa waja wake ni kubwa zaidi kuliko huruma ya huyu mwanamke kwa mtoto wake aliyemzaa. Utaona ule ukubwa wa rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ukubwa kiasi gani. Ikiwa Mtume amefikia daraja asema Mwenyezi Mungu ana huruma zaidi na waja wake kumliko huyu mwanamke alivyo na huruma kwa mtoto wake aliyemzaa, utaihisi ile huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iko namna gani. Basi wacha binadamu kuhurumiana, ile huruma na sikitiko Mwenyezi Mungu amelitia mpaka kwa wanyama. Wewe muangalie mnyama namna anavyokuwa mkali na namna ambavyo yuko tayari kufanya lolote, lakini kumkinga, ikiwa ni mtoto wake, ikiwa ni mwenzake. Wewe uangalie wanyama, keti kwa makini, uangalie wanyama tunaoishi nao. Muangalie kuku. Utamkaribia mtoto wa kuku ikiwa mamake yuko karibu? Huwezi. Basi si kuku tu, Mpaka wanyama wengine, kila mnyama Mwenyezi Mungu amemtia chembe chembe za huruma. Sasa huruma yote hii ndugu zangu, hii huruma ya wanyama, huruma ya binadamu, huruma ya kila kitu, Mwenyezi Mungu, Mtume atuambia ni kifungu kimoja, bado kuna vifungu 99 Mwenyezi Mungu amevizuia anavyo yeye mwenyewe. Insha Allah Mwenyezi Mungu na sisi asitukoseshe rehema yake siku ya Kiyama. Ulamai wasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa akijieleza kwamba yeye anasikitiko, zile aya za kuwa Mwenyezi Mungu anasikitiko, Mwenyezi Mungu yuwasamehe, Mwenyezi Mungu ana huruma, kwenye Qur'ani ni zaidi ya aya 200, zote zaelezea huruma ya Mwenyezi Mungu kwa waja wake. Kilma cha Ar-Rahman ambacho kwamba ni kikubwa zaidi, kilma cha Ar-Rahman chaonyesha ya kuwa Mwenyezi Mungu yuwarehemu hapa duniani, awarehemu wema na waovu. Kilma cha Ar-Rahim chaonyesha kuwa Mwenyezi Mungu kesho akhira atawarehemu wema peke yake. Ukiangalia vilma hivi, mbali na kurejelewa katika Bismillahir Rahmanir Rahim, kilma cha Ar-Rahmani takriban mara 57 kimetajwa, kilma cha Ar-Rahimu mara 100 kimetajwa, achilia mbali zile Bismillahir Rahmanir Rahim. Zote hizi ndugu zangu zamaanisha nini? Zamaanisha ile sikitiko, huruma, mapenzi aliyonayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa sikitiko, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwahurumia waja wake. Lakini kikubwa tunachokikusudia katika hutuba yetu Waislamu ni kueleza baadhi ya mambo ambayo Mwenyezi Mungu akikupa, ndani ya mambo yale huwa kuna rehma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwataka kukurehemu wewe aliyekupa mambo haya. Kuna baadhi ya mambo leo Muislamu aweza akayafanya akayaona ya kuwa yuwayafanya tu, na mambo mengine pengine yakamuudhi. Kumbe katika mambo yale ambayo Mwenyezi Mungu amekujalia wayafanya, ndani Mwenyezi Mungu yuwataka kukupa rehma. Chukulia mfano ndugu zangu, mfano wa karibu, swala ya alfajiri na kile kipepo cha alfajiri kinavyopiga na ule usingizi wa alfajiri ulivyo mzuri. Kisha kipindi kile msikitini kuna mtu ameadhini akwambia hayya ala salah, hayya ala alfalah. Yani uache godoro lako, uache kitanda chako, uache mirwaha yako, feni yako, umuache mkeo, uache kila kitu, utoke nyumbani, upigwe na kibaridi uje msikitini, wagusa maji baridi, watawadhi waja msikitini, wasema Allahu Akbar. Umeacha starehe zote, si kwa sababu nyingine, ni kwa sababu Mwenyezi Mungu alipokupa nguvu ya kusimama uje msikitini, ni kuwa Mola kuna rehma yuwataka kukupa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana rehma namna kama hii. Kuna baadhi ya mambo Mwenyezi Mungu akikupa ya mambo kama haya, kila ukiyafanya mambo yale, pamoja na kwamba wakati mwingine waudhika, lakini kuna rehma ndani yake. Ulamai wapiga mfano, wanazuoni piga mfano, wasema mtu ambaye amekwenda hospitali, daktari akamwambia ni lazima tukukate mguu. Kule kukatwa mguu ingawaje ni udhia, ingawaje hatotembea kama zamani, lakini ndiyo rehma kwake yeye kukatwa mguu, kwa sababu kama hatokatwa maradhi yatasambaa mwili mzima. Yule mtu ambaye kwamba amekwenda hospitali wafanywa operation, wapasuliwa tumbo, kule kupasuliwa tumbo ndugu zangu ni udhia, ni kidonda cha maisha, ni kidonda ambacho kwamba kitamchukua muda kupoa, atakuwa hawezi tena kufanya kazi ngumu ngumu, lazima awe namna fulani mpaka arejee sawa sawa. Lakini kwa kuwa rehma ya Mwenyezi Mungu kwake ni katika kufanyiwa operation, mtu kama yule huridhika apasuliwe, kwa sababu ndani yake yatafuta nini? Aitafuta rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na daktari anayemwambia mgonjwa kwamba hupoi au sisi dawa yako ni mpaka tukupasue, ni kwa sababu yule daktari ajua ya kwamba huyu nikimkata ni uchungu, lakini ili aweze kuishi, Ili aweze kupata rehma ni lazima hili lifanyike. Walillahi almathalu al'a, mifano ya Mwenyezi Mungu ni mikubwa zaidi. Lakini twasema basi namna hiyo hiyo kuna mambo ambayo Muislamu leo kuyafanya wakati mwingine ni udhia, wakati mwingine kuyafanya Muislamu ni kero, lakini katika kuyafanya mambo yale ndani kuna rehma ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwakutilia wewe Muislamu bila ya kujua, yuwakutilia mambo yale ili kesho na kesho kutwa ukaipate rehma ya Mola Jalla Jalaluhu. Katika baadhi ya mifano ambayo ulama wameandika katika masala haya wasema, leo ukamwona mwanadamu watu wampiga foleni kwake wamuomba, taban ni kero kwamba wewe ukitoka nyumbani kuna watu wampanga na foleni, kila mtu ana mashtaka yuwa kueleza. Leo nyumbani ukiangalia pengine mmezaliwa watu 20, lakini ndugu zako wote wamewatupa wazazi, wewe peke yako ndio ujue ugonjwa wao, wewe peke yako ndio ujue kula kwao, wewe peke yako ndio ujue mahitaji yao. Wenzako wote kila mmoja yuangalia mahitaji yake ya nyumba. Leo Mwenyezi Mungu awe amekupa laini ya watoto, Mwenyezi Mungu amekuruzuku, watu siku hizi huzana mpango, watoto wawili mtu hataki tena. Mwenyezi Mungu ankujalia una watoto 10, una watoto 20, una watoto 15, ni listi ya kutosha. Ni watoto ambao kula kwao ni matatizo, kusoma kwao ni matatizo. Lakini wakati mwingine Mwenyezi Mungu hukupa mambo haya, kuna rehma hapa ndani Mola ataka kuipitisha uipate wewe ambaye amekupa mambo kama hayo. Ukamwona mtu, watu wamempigia foleni, kila mtu, mtoto wangu amfukuzwa skuli, yule mwingine mtoto wangu ni mgonjwa, yule mwingine nimefungiwa nyumba, yule mwingine nina kadhaa. Ukajiuliza, kwani hii Bamburi yote mimi tu? Mwenyezi Mungu ile rehema yake katika Bamburi yote ataka kupe wewe, lakini kukupa wewe Mola hiyo rehma Subhanahu wa Ta'ala ataka akupe kupitia kwa sababu wasaidie watu, kwa kuwasaidia Mola akupe rehma. Wasaidie wazazi hata kama ndugu zako wamewatenga, hata kama ndugu zako hawana habari na wazazi wako, maadamu una yakini kwamba ni wazazi wamenizaa, wasaidie, wasimamie, kwa sababu huenda katika kule kuwasaidia wazazi wale kuna rehma Mola ataka kuipenyeza aikupe wewe, lakini njia ya kuipata hiyo rehma ni kuwanyoshia mkono wazazi kama wale. Namna hiyo hiyo watoto, ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia umpata kizazi, alhamdulillah, lakini wakati mwingine ile riziki yako kuwa nyepesi. Ndugu zangu Waislamu, hamujamuona mtu ambaye ana watoto wengi, lakini ukamuona riziki yake Mwenyezi Mungu ameifanya sahali, akitia mkono akitoa hakosi shilingi 100, shilingi 200. Yeye iwatoka, lakini nyumbani hata kama watakula sunna hakutokuwa na kitoweo, lakini huu mkono utafika katika mdomo na watu watakuwa na imani, wataangalia shughuli zao. Jiulize, kwa nini yule mwenye mtoto mmoja maisha yampeleka mbio, yuwakopa kila siku, ni matatizo kila siku. Amekuwaje huyu ambaye kwamba ana listi ya watoto, Mwenyezi Mungu riziki yake ameifanya sahali, na kazi anayoifanya huyu na yule kazi yao ni moja, au kama si kazi moja lakini kipato chao ni kimoja. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu alipotaka kumtilia rehma, Mwenyezi Mungu alimpa sababu ambayo kwa sababu hiyo ndani yake ataipata rehma ya Mola. Na hizi ndizo siri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, inna Allaha yarhamu min ibadihi arruhama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwasikitikia katika waja wake, huwasikitikia wale wenye sikitiko. Yani ikiwa Mwenyezi Mungu amekupa huruma katika moyo, wawahurumia watoto, wawe mbako wawe si wako, wawahurumie marafiki zako, wawahurumie kila unayemuona ni Muislamu, wauhisi moyo wako wamhurumie. Ikiwa ana matatizo, waona matatizo yale yamekugusa wewe, basi lile ambalo kwamba walifanya wewe ni njia Mwenyezi Mungu yuwataka kukurehemu, lakini rehema yake uipate kwa kuwahurumia watu wengine. Inna Allaha yarhamu min ibadihi arruhama, Mwenyezi Mungu huwarehemu katika waja wake wale wenye kusikitikia watu. Hii ndugu zangu Waislamu ndiyo sunna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumepiga mfano wa ataa. Leo ukienda msikitini ukiswali, leo Mwenyezi Mungu akikujalia ukitia mkono mfukoni ukimsaidia mtu, leo Mwenyezi Mungu akikujalia umepata uwezo umekwenda hija, leo Mwenyezi Mungu amekujalia umefunga saumu ya sunna, jua ya kwamba kufunga saumu ya sunna, kuswali swala ya faradhi au swala ya sunna, kutoa kumsaidia mtu ni njia Mwenyezi Mungu amekupa uifanye. Katika njia ile Mola kuna rehema fulani yuwataka kukupa, na hiyo njia ni sababu tu ya kuifanya. Ni wangapi ambao wakati huu wa Ijumaa ndugu zangu wako nje waangalia shughuli zao? Ni wangapi ambao hivi tunavyozungumza, na ni haramu kufanya bei muda huu tunapotoa hutuba hapa, ni haramu kisheria ya Kiislamu. Kwa baadhi ya wanazuoni wa fiqhi, la yanaqidu albay'u, bei haipiti haswa. Yani hivi sasa kama kuna Muislamu ana duka yuwauza na kununua, kwa baadhi ya madhehebu ya ulamai ile bei haipiti, lazima aregeshewe bidhaa yake, aregeshe senti za watu. Kwa baadhi ya ulamai wengine bei itapita, lakini madhambi yatapata. Ni ikhtilafu almadhahib. Lakini ndugu zangu, angalia kwamba kuna baadhi ya Waislamu leo hawaji kuswali swala ya Ijumaa. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala kuna rehma fulani ataka kutupa sisi, awanyime wale ambao waona uzito kuitikia mwito wa Mwenyezi Mungu. Na huu ndio mfumo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ibada zote ambazo kwamba sisi leo twazifanya. Kisha ndugu zangu Waislamu, angalia rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akizungumza rehma ya Mwenyezi Mungu, Mtume asema hakuna mwenye subra kama Mwenyezi Mungu. Ma ahadun asbar ala adha sami'ahu min Allah azza wa jalla. Mtume asema hakuna mwenye subra ya maudhi kama Mwenyezi Mungu. Mtume asema Mwenyezi Mungu yuwaudhiwa na viumbe. Sisi twamuudhi Mwenyezi Mungu kila siku, lakini angalia rehma ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu yutuangalia. Mtume katika hadithi akamalizia kusema yad'una lahu alwalada thumma yuafihim wa yarzuquhum. Mwenyezi Mungu, Mtume asema watu hudai kuwa Mungu ana mtoto, na hakuna kitu kinachomuudhi Mungu kama hicho. Kama kuna kitu cha muudhi Mwenyezi Mungu ni pale mtu anaposema kuwa Mwenyezi Mungu ana mtoto. Soma katika suratu Maryam mwisho mwisho, uangalie Mwenyezi Mungu alipokuwa akizungumza yale maneno. Mwenyezi Mungu akisema wameleta jambo ambalo kwamba takadu samawati yatafattarna minhu wa takhiru aljibalu hadda an da'u lirrahmani walada wama yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada. Angalia zile lugha ambazo Mwenyezi Mungu amezitumia, lugha zenye uzito wake katika maneno ya Kiarabu. Yote ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Mwenyezi Mungu jambo lile la muudhi. Lakini kuna mtu ambaye amedai kuwa Mungu ana mtoto kisha Mungu asimpe riziki. La, Mwenyezi Mungu yuwapa riziki, bali huenda Mwenyezi Mungu yawaruzuku zaidi kutuliko sisi. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ndio rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa duniani rehma ya Mola ya mwenea mwema, ya mwenea muovu. Tukienda kesho akhira, rehma ya Mola ni ya wema peke yake. Allahumma ja'alna minhum. Waovu wote hawatoipata rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hiyo ndiyo maana ya bismillahi arrahmani arrahim. Kisha Mwenyezi Mungu, ndugu zangu watukufu wa Islamu, lolote ambalo kwamba yuamfanyia mwanadamu, tumesema ndani yake kuna rehma, kwa sababu wakati mwingine rehma ya Mwenyezi Mungu iko katika matatizo. Huenda matatizo yale ambayo kwamba leo ya kusumbua, huenda shida ile ambayo kwamba ya kutatiza leo, hauna amani, una dhiki, maradhi ya kusumbua. Pengine katika maradhi yale Mwenyezi Mungu atakupa rehma. Pengine katika dhiki ile kuna rehma Mwenyezi Mungu atakakukupa. Kitu kikubwa ni kufanya subra na kumtegemea Mola Jalla Jalalu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa maradhi Nabii Ayub. Sote tusoma kwenye Qur'an. Maradhi ambayo kwamba mpaka watoto wake wote wakafariki. Wakeze wanne wakamkimbia, akabaki na mke mmoja. Baadhi ya vitabu vya historia wasema mpaka yale maradhi yakawatisha watu wa mji, wakamtoa yeye na mkewe wakawajengea nje ya mji kijibanda, wakawa waishi kule. Ikawa maisha ni ile riziki pia ni tabu, watu wasumbuka. Katika maradhi yale aliyopewa Nabii Ayub alayhi salam, ndani kuna rehma ya Mola Jalla Jalalu. Na Mwenyezi Mungu ukisoma katika sura Sad akaieleza ile rehma ambayo baadaye Mwenyezi Mungu alimpa. Lakini rehma hii aliipata kwa njia gani? Rehma hii Mwenyezi Mungu alimpa kupitia kwa matatizo, kupitia kwa misukosuko. Kwa hivyo leo ndugu yangu Muislamu, ikiwa unacho ghafla ukafukarika ikawa huna, si kwamba Mwenyezi Mungu hakupendi, la. Wakati mwingine Mwenyezi Mungu ana rehma atakakukupa, lakini rehma hiyo ni mpaka usukwesukwe, urejee chini kimaisha, uwe wajitafuta, kisha Mwenyezi Mungu rehma ile aipenyeze akupe. Kwa hivyo rehma za Mwenyezi Mungu utazikuta ziko sehemu ambazo mwanadamu akiziangalia wakati mwingine aweza asione ya kuwa hapa kuna rehma ya Mwenyezi Mungu, lakini ndani ya mambo kama yale kuna rehma ya Mwenyezi Mungu. Bal wanazuoni wasema wakati mwingine waweza ukaipata rehma kupitia kwa adui. Aweza mtu akakufanyia uadui wa kukuua, waweza mtu akataka kukuudhi, aweza mtu akawa yataka kufanyia mabaya, kumbe katika ubaya ule anaokupangia wewe ndani kuna rehma ya Mwenyezi Mungu. Wakati wewe wataka kushtakia kwa Mola, wakati wewe wataka kumuona ni mbaya, wakati wewe pengine hutaki tena kuzungumza naye, kumbe katika ubaya wake anayokufanyia wewe ndani kuna rehma Mwenyezi Mungu atakakukupa Subhanahu wa Ta'ala. Na mifano ni mingi, lakini angalia mfano mmoja. Nabii Isa alipotumana wale wanafunzi wake watatu, alitumana wanafunzi wawili kwanza waende Antakia. Antakia ni kijiji watu wamshirikisha Mola. Akawatuma wanafunzi wake wawili wakawafanyia indhar. Katika suratu Yasin Mwenyezi Mungu ameeleza, idh arsalna ilayhim ithnaini fakadhabuhuma, walipowakadhibisha Mwenyezi Mungu asema fa'azzazna bithalithin, tukawaongezea mtu wangapi? Mtu watatu. Wale wajumbe wakawahofisha watu wa kijiji, wakakataa kuwaamini mitume. Bwana yuko shambani yuwalima, akaja mbio baada ya kupata habari, akaja mbio aambia watu wake, jamaa aminini, hawa ni mitume, hawa wametumwa kweli na Nabii Isa. Wale watu wa kijiji wakamshika huyu aliyekuja Habibu Najjari, wakamchinja wakamuua. Taban utaona kwamba kuuliwa ni jambo baya, naam, lakini katika kuuliwa kwake ndani kuna rehma ilikuwa Mwenyezi Mungu ataka kumpa Habibu Najjar. Ukisoma katika suratu Yasin, Mwenyezi Mungu asema Subhanahu wa Ta'ala, qila dukhulil janna, akaambiwa Habibu Najjar ingia peponi. Maneno haya yuambiwa ukisoma katika tafsiri baada ya kuwa ashauliwa, qila dukhulil janna. Habibu Najjari Mwenyezi Mungu asema, akasemaje? Ya laita qaumi ya'lamun bima ghafara li rabbi waja'alani minal mukramin. Asema natamani nirejee tena duniani nikawafahamisha watu wangu kwamba muliponiua mulikusudia kunikera, lakini katika kuniua kwenu nimeipata rehma ya Mola, nishaambiwa niingie wapi? Niingie peponi. Ndio rehma ya Mwenyezi Mungu ilivyo. Wale ndugu zake Nabii Yusuf walipomchukua mdogo wao wakampiga, wakamtafutia kisima kirefu wakamtumbukiza ndani, ni udhia, ni makero, ni balaa. Lakini katika kipigo chao na katika kumtia ndani ya kisima ilikuwa kuna rehma Mwenyezi Mungu wataka kumpa Nabii Yusuf, lakini rehma ile ataipata kwa njia gani? Ataipata kupitia kwa watu wasiompenda. Mwenyezi Mungu mwisho akampa rehma, asemaje?
Wakadhalika makanna li Yusuf, Mwenyezi Mungu alimpa tamkini Nabii Yusuf katika ardhi ya Misri, ikawa hakufanyiki jambo Misri ila kwa sauti yake. Ameipata vipi rehma hii? Ameipata kupitia kwa matatizo. Nabii Ibrahim alayhi salam, sitwasoma katika Qur'ani kwamba watu walimchukua wakamtia katika moto, tena moto mkubwa. Mwenyezi Mungu atakumpa daraja Nabii Ibrahim, lakini daraja yake atapitia kwa njia gani? Itapitia kwa kushikwa sukwesukwe atiwe katika moto. Kisha watu moto ulipotulia, alipochungulia, wamuona Nabii Ibrahim anketi katika kiti, kuna bwana hapa mzuri yuwazungumza naye kwa lugha leo, piga naye story. Mwenyezi Mungu amemleta Jibril alayhi salam. Jibril amwambia Nabii Ibrahim, wankutia motoni, wataka nikusaidie nini? Nabii Ibrahim amwambia Jibrili, kwako sitaki chochote, sitaki unisaidie, mimi nataka Mola anisaidie. Kukaletwa kiti cha dhahabu akaketi yeye Nabii Ibrahim, na Jibrili akaja na kiti cha dhahabu akaketi, wakawa piga story. Jamaa waongojea moto utulie, wajua ashakuwa majivu, wakimwangalia wamkuta mtu yuwazungumza, hana wasiwasi, anketi na mwenzake. Hii rehma ya Mungu, Jibrili mpaka akae naye, ilikuwa ipitie kwa njia gani? Ipitie nchi kavu, ipitie ndani ya moto, ipitie mahali pa misukosuko. Kwa hivyo utaona ndugu zangu Waislamu kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna wakati hukuletea matatizo ya kimaisha, matatizo yale ukaona ya kuwa ni dhiki, ni kero, kumbe kuna rehma Mwenyezi Mungu atakakukupa katika jambo kama lile. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameketi, ghafla amejiliwa na mtu, amwambia Mtume, Makureshi kina Abu Sufyan wametafuta wasaidizi, hivi watu wametoka waja kukupiga. Vita vya Ahzab. Mtume ameketi na masahaba, Mtume kusikia yale maneno akasema hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wale mabwana walitoka waja kumpiga Mtume Muhammad, lakini iangalie Qur'ani, Mwenyezi Mungu yuwaeleza kuwa katika kuja kwao na katika kutaka kumpiga mtume kwao ndani kulikuwa na rehma ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu asema katika suratu Ali Imran, fanqalabu bi ni'matin min Allahi wa fadlin lam yamsasuhum su'un wattaba'u ridwan Allah. Katika kitendo kile cha wale kuja, Mwenyezi Mungu huku Waislamu aliwapa neema, akawapa radhi, na hakuna tatizo lolote ambalo kwamba limewapata. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, katika jambo lolote ambalo kwamba la kupitikia katika maisha, tarajia hapo ndani kuna rehma ya Mwenyezi Mungu. Kitu kikubwa, Muislamu asibabaike, Muislamu asitaetae. Ikiwa leo ndugu zangu una dhiki ya kimaisha, hakuna siku ambayo Mwenyezi Mungu alikupa maisha mazuri. Kwa nini wasahau kipindi wasahau zile starehe ambazo Mwenyezi Mungu alikupa huko nyuma, wakumbuka matatizo ya leo mpaka kila umuonaye, basi mimi niko kadhaa, kila umuonaye mimi hali yangu ni hii bana, kila utakayemuona. Mbona ulipokuwa nacho ulikuwa utangazi kwa Mwenyezi Mungu amenipa, Mwenyezi Mungu ameninyoshea, mbona wakati ule ulikuwa usemi? Kwa hivyo kikubwa ndugu yangu Muislamu, tia yakini kwamba katika hali hii ninayoishi nayo pengine kuna rehma Mwenyezi Mungu ataka kunipa, lakini rehma hii siwezi kuipata kwa njia ya kawaida mpaka niipate baada ya kusukwasukwa na Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, nimalizie khutba na aya ya mwisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotufahamisha kitu muhimu sana. Ikiwa Mwenyezi Mungu yuataka kukupa rehma kwa namna yoyote anayotaka Mwenyezi Mungu, hakuna awezaye kuizuia njia hiyo. Na ikiwa Mola yuataka kukuzuia rehma, hata ulimwengu mzima ukikusanyika ili uipate rehma ya Mola huwezi kuipata. Mwenyezi Mungu atuambia ndani ya Qur'ani, ma yaftahillahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha wama yumsik fala mursila lahu min ba'di wa huwa al-azizul hakim. Mwenyezi Mungu akitaka kuwaletea watu rehma, sisi tulioko Bamburi, Mola akitaka kutuletea rehma, hata serikali izuie, kwa kuwa Mola ataka kutupa rehma sisi itatupata tu, na Mwenyezi Mungu atupe inshallah. Na ikitokea Mola yuwataka kuzuia rehma, wallahi utapanda utashuka, Utataataa, kila utakayemuona utamueleza, utayasema yote, utakwenda mpaka kwenye mambo ya ushirikina, utapiga ramli, utapiga bao, utakwenda utafukizwa, utaingia katika mapango, utayafanya yote ambayo watu wayafanya. Ikiwa Mola ameamua rehma aizuie usipate, wallahi wa alfa wallahi huwezi kuipata. Tumuombeni Mwenyezi Mungu atupe rehma. Hata kama rehma ya Mola iko katika matatizo, tuko radhi tupate matatizo, lakini ikiwa katika matatizo yale tutapata nini? Tutaipata rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atubarikie kwa tuliyozungumza, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu subhanahu.